Kwa hiyo ni vizuri watunga sera watutengenezee sera mpya ya elimu ambayo itawafundisha watoto wetu kutoka shuleni darasa la kwanza, wafundishwe shughuli zao za nyumbani, iwe biashara, iwe kilimo, iwe ufugaji, na maksi wapate kabisa, 50% ya maksi wapate kutoka huku, 50% wapate za darasani. Itatusaidia Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati mtu anakuja kumaliza sekondari au university, hata unapomwambia aende akajitegemee, kweli anayo sababu ya msingi na anafahamu atajitegemea nini.
Hayo yalikuwa maneno ya mbunge wa jimbo la Kahama mjini Jumanne Kishimba, akiwaomba watunga sera wa elimu kuona namna gani wanafunzi wanaweza kupata ujuzi na elimu ya darasani ili iweze kuwasaidia kujiendeleza wanapomaliza masomo. Shule ya sekondari ya Tumaini Senior iliyopo Makuyuni wilayani Monduli mkoani Arusha imekuwa mfano mwema wa hayo.
Kwa jina naitwa Anifa Swaleh Saidi. Kitu ambacho tunapata sisi kama shule ya Tumaini Senior ni kwamba tunapata ujuzi wa kwamba tukimaliza shule tusione jamii ni mpya. Kumbuka tukimaliza shule hatuhitaji tena kuwategemea wazazi wetu. Kwa ujuzi tuliopata Tumaini Senior unatusaidia tuone jamii ni kitu cha kawaida. Tuweze kufanya kazi na jamii, tuweze kugundua vitu ambavyo vitakao save jamii yetu na kusaidia sisi kama.
Kwa majina naitwa Abdul Mohamed Nahonga na ni mwanafunzi wa kidato cha 4 hapa Tumaini Senior. Hapa shuleni kuna kozi inaitwa Project Based Learning, kifupi PBL. Hii kozi ni muhimu sana maana inatuwezesha sisi wanafunzi kugundua vitu mbalimbali kwa sababu tunafanya project, tunafanya research, survey na vitu vingine. Imetupa kipaumbele zaidi sisi wanafunzi maana hata tukimaliza shule leo tukajiendeleza makwetu na tukaanzisha miradi mbalimbali. Nchi yetu ya Tanzania ni muhimu sana, inabidi ichukulie jambo kwa umuhimu mkubwa sana maana sidhani kama shule zingine zinasoma kitu ambacho sisi tunakifanya hapa Tumaini Senior.
Ni faida ni kwamba kwa kawaida vijana wakimaliza shule wanatoka wakiwa wamejifunza masomo ya darasani, lakini sisi tumejaribu sana kuongeza ili mwanafunzi anapomaliza shule ya sekondari Tumaini anatoka akiwa na ujuzi wa kufanya shughuli nje ya shule. Kama mwanafunzi atakwenda nyumbani, atatengeneza project yake. Mfano hapa tulipo tuna ufugaji wa ng'ombe, ufugaji wa kuku, ufugaji wa bata, ufugaji wa sungura, hata na nguruwe. Na shule kwa kweli, watoto hawa ndio waliobuni miradi yote na wao ndio wanasimamia. Na katika kufanikisha hilo, kwanza watakuwa wamejifunza, pili wanaona faida ya hiyo miradi kwa sababu baadhi ya miradi hii ina support vyakula vya shule. Mfano mayai kutoka kwenye kuku wanakula watoto wa shule.
Si ajabu ningemwomba mkurugenzi kwa matukio kama hayo wakati ujao, karibisheni wataalamu wa elimu kutoka wilayani ama wapi waje wajionee, kwa sababu sera zetu za elimu, walimu wanachokifanya ni kukaririsha tu watoto mitihani, kukaririsha mitihani, alafu wasema oh, tuna A hizi, tuna B hizi. A sio kuelimika. Bora ukapata division 3 lakini ukitoka unaweza kutumia elimu yako kufanya kitu kuliko kusema tumetoa division 1 wote wote. Lakini ndio Tanzania ya sasa hivi. Watu wengi wameweza form 4, form 6, hata chuo kikuu wamepasi, lakini hawajui chochote, hawezi kufanya kitu. Mpaka mtu mmoja amenipa mfano kwenye interview, umeandika barua kujieleza, ukiulizwa swali kuhusu barua huwezi kujibu na una cheti cha chuo kikuu.